Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka, nimeokoka na furahi. Dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana, dhambi Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya zaidi. Kwamba nimeokoka, ninafurahi. Furaha si kwa bure. Furaha si kwa sababu tumepata ration ya miezi miwili, bali furaha ni kwamba dhambi zangu zimetoka. Na nina sababu ya kufurahi kwa kuwa dhambi zimetoka. Ni kwa sababu ninataka kumtumikia Mwokozi wangu. Haleluya zaidi. Kumbe kila mwenye kuokoka ana lengo la kuja kumtumikia Mungu. Yesu asifiwe sana. Kumbe mtumishi sio mmoja, watumishi ni wengi. Maadamu unapookoka unakuja ni kufanya kazi ya utumishi. Kila mtu kwa njia yake. Yesu asifiwe sana. Haleluya zaidi. Ndiyo, bila kupoteza muda tusome andiko. Mpendwa Thomas, utakuwa tayari utatusomea pia andiko. Ila tunafungua hapa katika, acha tusome kwanza Tito 1:15. Mpendwa Itando, utakuwa na Tito 3:3. Lakini mimi nasoma tu Tito 1:15, nasoma katika jina la Yesu Kristo na tunakaa chini. Vitu vyote ni safi kwao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Amena. Mungu abariki usomi wa neno katika jina la Yesu Kristo. Tuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya zaidi. Kwamba vitu vinaweza vikawa vimepotoka, vimechafuka, vimedharauliwa, vimeonekana vina thamani, vimeonekana watu hawawezi kujali, watu hawawezi kupendezwa navyo, watu hawawezi kuviendea. Lakini neno la Mungu limesema kwa ujasiri kwamba vitu vyote ni safi kwao walio safi. Haleluya zaidi. Yesu asifiwe sana. Haleluya zaidi. Maadamu mtu amekujia Yesu Kristo kwamba ninakuja niokoke, nimekuja kwamba nipate ubatizo, nimekuja kwa dhamiri zilizo safi, kusema kwamba ninamwendea Yesu Kristo anipe na mimi nafasi ya kumuishia yeye neno, kwa sababu najua nikishaishi katika neno nitatakaswa na neno, na nikiendelea kutakaswa na neno nimekuwa safi. Na kwa sababu ya kuwa hiyo safi, vitu vyote vitakuwa safi katika mimi niliye safi. Kama bado hujakuwa safi, hata upate dhahabu za ulimwengu, hata ujulikane dunia yote nzima, hata uwe msomi mwenye kujua lugha zote, hata wewe uwe na sura za kujirembesha, kujifanya katika warembo wote, hakuna kilicho safi, yote ni unajisi mtupu. Mungu atuhurumie sana. Haleluya zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa leo tuna ugeni, leo tumekuwa na siku nzuri. Haleluya tena. Yesu asifiwe sana. Kama maandiko yamesema, Daudi amesema eti nalifurahi tu waliponiita nyumbani mwa Bwana. Lakini mbingu zinafurahi mtu mmoja anapo. Haleluya zaidi. Haleluya zaidi. Hivi kama kuna furaha ya mbinguni ambayo sisi tumefaulu leo, ndio hii shughuli. Na ndio maana usifunge mangamanga zako kuimba, usijifunge kuchezea Mungu. Imba, mbingu ziko pamoja nasi, zinafurahi, zinafurahi mtu mmoja sababu zaidi ya mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya zaidi. Yesu asifiwe sana. Imba kwa furaha, shangilia, onyesha kwamba una tabasamu ya kukaribisha mwingine ambaye ametujia. Ni askari mwingine ambaye tumepata rekitema ya mbinguni. Mbingu zimelimrecruit. Sio mtu, ni mbingu. Haleluya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya zaidi tena. Yesu atukuzwe tena. Na tena tunapendaka Mungu aletaki watu wadogo. Anataka wale wenye kujulikana. Wana shuhuda zao tena ambazo zimejaa kila mahali. Huyo ndiye Yesu analeta na kusema nimemuinua sasa simama. Wakati Paulo alipokuja akiitwa Sauli, hata watu walishindwa hata kushiriki mikutano yake, wakifikiri kwamba eti ni Sauli wa zamani. Kumbe sasa ameitwa na Yesu. Amekutana na Yesu. Haleluya zaidi. Haleluya zaidi. Yesu mwenye uwezo, mwenye kubadilisha.
Mwenye kuosha, mwenye kusafisha. Anaposhika mtu mateka, ameshika. Yesu ashikaki kitu kidogo. Wavu wa Mungu unashika samaki kubwa. Haleluya zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu tuchangamuke, tufurahi na turukeruke. Leo tuna ushindi. Leo tuna ushindi. Yesu asifiwe sana. Haleluya zaidi. Ndiyo mpendwa msomi, twende na Tito 3:3 na tumalize. Tito 3:3. Haleluya zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaweza kujihisi furaha ambayo niko nayo. Unaweza kupenda hata basi tulale hapa lokale ya kusema kwamba tunayo furaha ya matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Kama mbingu zinafurahi mmoja anapookoka, na leo tuko na wawili, si tufurahi zaidi? Haleluya zaidi. Na tena Mungu ni wa ajabu. Maji si ya kutafuta, hongo ndio watu wanahangaika na maji. Hata sisi sote tuamue kubatizwa leo, sote tunabatizwa. Maji haya, maji hayo, maji mengine nyuma ya wandugu huko. Haleluya zaidi. Yesu asifiwe sana. Yeye ni tajiri. Mungu hapungukiwi na kitu. Hapungukiwi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya zaidi. Hata ukisikia uvivu, Mungu ni mwingi wa rehema, ajijaze nguvu mwenyewe. Hey, jichaji. Jichaji na furaha ya Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya zaidi. Acha kushangaa shangaa. Twende.
Tunasoma hapo kwa jina la Yesu. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Simama kidogo. Wale wasafi hata akili zao zime. Haleluya zaidi. Haleluya zaidi. Sisi nasi. Jipige mimi nami. Wenye kuja msifikiri ni mimi. Sisi nasi. Kila mwenye yuko hapa na mimi mwenye kuhubiri. Yesu tusaidie. Sisi nasi twende.
Maana sisi nasi hatuna akili, tulikuwa waasi,
Waasi vile vile.
tumedanganywa,
Tumedanganywa madanganyo yote. Unadanganywa asubuhi na wewe jioni unadanganyana. Remise reprise. Twende.
huku tukitumikia tamaa za anasa
Huku mambo yetu yote ilikuwa ni kutumikia tamaa tu za mabaya tu ya dunia. Twende.
za namna nyingi,
Namna nyingi ikiwemo wizi, mauzinzi, mawasherati, makuweza hata kuzingizia yote za namna nyingi. Tupee kila mtu microphone. Sema yako, tutatoka hapa baada ya wiki. Mungu atulinde sana. Tulitumikia za namna nyingi. Zimejaa watu hapa hapa hapa. Sasa wewe mwenye umejisikia hivyo nikaweza kusema yale yote. Wewe unajua kwamba eti unafanya ujanja, si unajisumbua mwenyewe. Umejiajiri kwa shetani na mshahara wa shetani ni mauti. Mungu atulinde sana. Haleluya zaidi tena. Haleluya zaidi. Sababu ya Mungu nini? Ni uzima wa milele. Lakini mshahara wa dhambi. Kwa nini ujifunge? Mchungaji amesema nafasi iko. Dimbwi hilo, dimbwi hili, dimbwi lile. Si kwa bure. Ninakungoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya zaidi. Yesu asifiwe sana. Twende.
tukiishi katika uovu na usuda,
Tuliishi tu katika maovu na usuda, watu wametoka mbali. Usisikie bikeleke, tumetoka mbali. Twende twende ndugu. Haleluya.
na
Yesu asifiwe sana. Twende.
tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Tukichukiza na lakini twende.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu
Lakini haleluya. Haleluya.
alituokoa, si kwa sababu ya matendo yetu ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Haleluya. Na Mungu abariki neno katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu asifiwe. Tuimbe wimbo ambao unasema ingia nawe katika zizi la uwe kondoo wake.
Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Oh, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo. Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Yesu, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Uhesabiwe
Bwana Yesu awabariki. Na Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu. Nafika mwisho sasa ya kipindi hichi. Ningehitaji sasa ndugu yetu ndugu Osborne kuja kufunga mkutano kwa maombi.
Tuombe. Baba wetu Yesu Kristo, mwenye kuheshimiwa, Mungu wa kipekee. Oh, mtu fulani alisema ya kwamba hatuhitaji hata Mungu mwingine, maana wewe watosha. Tunashukuru Baba, mchana wa leo tumeona mkono wako. Umetoka tu asubuhi kufundisha watoto wetu pamoja na sisi wazazi. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya hayo yote. Zaidi ya yote Bwana, ulisema hata mmoja tu atakapotubu na kugeuka kutumikia, kuna sherehe kubwa kule mbinguni.
Ni kweli.
Hivi leo Mungu tumekuwa na wawili, tunaamini ya kwamba ni sherehe maradufu. Tunafurahi, tunashukuru kuwa kuna furaha kwenye nyuso za watoto wako kwa kuwakaribisha wabinti wako ambao wamejitambua wakaamua kufuata njia nzuri yenye tunasema ya kwamba hakuna anayeweza kujuta kwa nini alifuata hivyo, bali atafurahia maisha yake yote, na atakapokufa bado ataendelea kufurahia uzima wa milele.
Kabisa.
Mungu, tunaomba watie nguvu katika safari huu. Mwimbaji alisema safari huu si rahisi, lakini kwa neema yako tunaweza.
Amen. Kabisa.
Wengi waliweza na hivi tunaendelea kuweza, naamini na wao wataendelea kuweza. Bwana, tunashukuru, tunaendelea kuomba nguvu zako. Kila mmoja wetu aliopiga makofi na kuimba, Mungu utawabariki.
Amina.
Utabariki mtumishi wako mchungaji wetu Bernard, utamzidishia.
Amen.
Tutakapotawanyika tuende na amani zako, utatulinda njiani, linda kila mmoja wetu.
Amen.
Zaidi ya yote uheshimiwe katika ploti ya kila mmoja wetu mahali hapa. Asante Bwana kwa hii somo la family environment, hakika imetujenga pamoja na watoto wetu.
Amen.
Tunaomba neema na baraka ya kuachana kimwili bali kiroho tuwe kimoja.
Amen.
Utawabariki wasafiri, utabariki watoto wako kila mahali popote walipo, utawalinda ulimwenguni mwa rohoni hata kimwili vile vile.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tuwaomba hivyo. Amen.
Amen.
Naweza kuwasihi kila mmoja anaweza ingiza kiti yake ndani hapo, na Bwana awabariki.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki tena. Hamjui tu vile tumefurahi. Tumefurahi sana. Hii ni plus.